Wanawake ndo mnajua uchungu. Hivi ushawahi kuona mwanaume wako anakisiwa unayempenda, umefunga naye pingu za maisha, alafu wewe umetambulishwa ni kama dada, kumbe ndo mume wako huyo. Basi huwezi amini, mzungu yule akampa mkono yule mwanamke wakati wanataka kuingia kwenye gari. Sawa wifi, nashukuru kukufahamu, mimi huyu ni mpenzi wangu. Akati amemshika ule mkono, dada anakuambia kama akanipapasa, lakini mimi hata sijaelewa, sijajua mambo ya kizungu. Tumepanda kwenye taxi ndio tuondoke kumpeleka mtoto hospitali. Tumepanda tu kwenye taxi, nakwambia mzungu kakaa mbele. Lakini baadaye yake mzungu akawa ananiangalia yule mtoto akasema, jamani mtoto anaumwa nini huyu? Mzungu akatoka kule mbele akahamia kule nyuma, akamshika shika mtoto, jamani pole, hutapona. Mzungu naambiwa anaongea kama Mzalamu. Mzungu badala ya pale akawa anashika dada, alivaa kisketi kifupi, mzungu anamshika mapaja dada, jamani una miaka mingapi? Unaambiwa dada anakuambia paka mzungu ana yale maswali ananiuliza alikuwa ananikera. Najibu tu kwa sababu nina shida, mtoto wangu akatibiwe. 26. Okay, 26, mimi ni mkubwa. Mimi na miaka 31. Sijui unanielewa? Basi sawa, wanaendelea. Bana mzungu kaona hapa itoshi, unaambiwa anapepasa, anatoka kwenye paja, anasogea mbele kama anataka kwenda Mkuranga, lakini hajafika. Yule mdada akabidi amshike mkono. Ujisikie kuwa tu na amani. Umesema mtoto wako pia ana miaka mingapi? Miaka 3 kasoro. Anajibu ili mradi tu, unajua ile mimi najibu ili mradi mambo yaende. Basi huwezi amini, safari inaenda. Mzungu kakaa kidogo anamshika tena yule mdada kiuno, anampapasa kiuno. Dada anakuambia nilitulia, nilivumilia, maana nilihisi sasa hivi nikiongea yule dada tutagombana na nataka msaada. Hem, nitulie. Ambia dada alipapaswa kiuno hicho. Mpaka anafika hospitali, dada mpapaso tu yani umo kwenye gari. Mpaka dada akanajiuliza huyu mzungu aina gani? Mimi wifi yake anavyonishikashika hivi ndo mahaba wenzetu wazungu ndo alivyo au ni kitu gani? Basi huwezi amini, wamefika pale kumuona dokta, kwambia mzungu kamchukua mtoto haraka haraka, kaenda kwa dokta kukava kava nini masuala hela nini nini kila kitu naambiwa gharama kubwa. Mzungu ana watu, dokta akamwambia huyu mtoto anatakiwa kufanyiwa kipimo. Kipimo chake inabidi majibu ndani ya siku hizo 2. Kwa hiyo itabidi akae hapa. Sijui unanielewa? Na nyinyi mtalala naye hapa, mmoja atachagua kulala naye. Sijui unanielewa? Basi mzungu akatoa wazo. Sasa naona leo hapa ulale mama mtu, ukae naye, sisi twende nyumbani tukatafute vyakula tuwaletee kesho asubuhi. Dada anakuambia nilikuwa naumia, nikasema huyu mzungu mimi anavyonitomasa tomasa hivi. Hivi kweli mwanaume wangu ataishinda mitihani ya mzungu huko anapoenda? Mwanaume wangu, wewe Mwenyezi Mungu mjalie mwanaume wangu asinisaliti. Sawa, basi dada yule akapata dakika moja, naomba, anamwambia mzungu, naomba niongee na kaka. Mzungu anambia sawa, haina shida tu, ongeeni. Basi mzungu, dada yule anaongea, anamwambia mume wangu, samahani, usinisaliti, mimi nakupenda, I love you so much, nyanga nyanga. Mama, usijali mwanamke wangu, tufanye tuokoe hii, muangalie mtoto yuko katika hali gani, tusiendekeze hivyo vitu. Basi huwezi amini. Wale yule dada amelala pale, mzungu na yule ameondoka. Wameondoka huko. Unaambiwa sijui alilala wapi, asubuhi wamerudi na uji. Wamekuja pale na uji na kuambia kumpa yule dada, na kuambia dada wa watu amnyesha mabasi, dada watu akasema basi, mzungu akasema leta nimnyeshe mimi uji. Akawa anamnyesha uji. Mwanamke akabidi amtumie mwanaume message, anamuuliza mwanaume wangu vipi? Anambia safi. Kwa hiyo huu uji mlipika wapi? Anambia tumepika kwa mzungu. Dada anakuambia message zikawa naona hadi message chungu. Sasa kwa mzungu amepikaje? Na maana huyu alitoka hapa alienda kule hotelini, alienda kulala kwa hotelini ama alifanyaje? Siwezi amini katika kujiuliza uliza maswali. Dada yule anatakiwa waondoke leo. Mzungu akasema bana, sasa sikiliza, inabidi tubadilishane. Leo inabidi dada akarare kwa aende nyumbani kwa ajili ya badilisha nguo and baby ubaki hapa na toto. Dada akaona at least leo nimeokoka, mwanaume wangu atochezewa. Hospitali hapa hawezi kufanya chochote. Sawa. Basi sawa. Haina shida, mimi nitaondoka tu dada, wala usijali. Anaitwa dada ana nani, sijui ana nani, anajua mwenye mzungu. Mimi sijamkalili jina lake. Basi huwezi amini. Basi tuondokeni, tuondoke.
Aondoke yule mdada akapande nini, apewe taxi pale, apewe lifti, aondoke sababu ile gari na mwanaume inabidi lipaki pale pale hospitali. Basi sawa. Wametoka pale na mzungu wenyewe, Dakika 5. Wametoka pale na mzungu. Walivyofika tu stendi, dada hana hata hela, anajifikiria na mwanzaje kumuomba huyu mzungu, na pale katoa kila kitu na mimi sina hata shilingi 10. Dada ikabidi amwambie yule mzungu, samahani, nilikuwa naomba nisaidie nauli. Ah, usijali. Wewe huendi lala kule, ni mbali sana. Utalala hotelini kwangu. Sasa dada anafikiria mzungu alivyokuwa anamtomasa, tomasa mpapasa gari zima. Leo inavyoenda kule tunaenda kulala tunalalaje? Sijui unaelewa. Mzungu akasema, dada akabidi ajitetee, mimi sina nguo, naomba tu nikalale kwangu ili asubuhi. Lakini akanajifikiria hata nikienda kulala kwangu nikipewa nauli naenda kupika nini? Sina hela ya kupika bado. Yani mambo ni yale yale. Yani hapa mimi hata sielewi. Mzungu akamwambia, wewe usijali, twende nyumbani kwangu, kuna nguo nzuri tu utavaa na tutakuja wote huku asubuhi. Dada unaambiwa anapanda kwenye hiyo bajaji ya kuelekea huku, roho inamuuma, anakwambia hata sielewi, najiuliza nimefika tu kwenye bajaji, mipapaso imeanza upya.